Halo, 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 halo wapenzi wangu, natumai mko salama mahali mlipo. Kwa wale ambao ni usiku, good night, kwa sababu tunadili na watu ambao wako nchi tofauti tofauti. In Africa, good morning. Kwa wale ambao wako nchi za kwetu Afrika, good morning na good evening ama good afternoon. Kwa wale ambao mko hali majuu kule, kule juu kule, huko juu huko kwenye ambako nyinyi mko, good evening ama good morning. Tumeelewana? So karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina mimi ni Betty Katuku Chanzi, na nitalisema hivyo kwa sababu ni watu wengi ama ni wageni wengi tunakutana nao kila siku, wanakuja, yani ninakutana nao kila siku watu tofauti tofauti. Kwa wale ambao ni wa kitambo na washukuru na wapatiani asante. Mungu awabariki na wazidi kuwabariki. Chochote kile ambacho mnafanya katika maisha yenu, mzidi kufanikiwa, ili tuzidi kuombeana mema. Tuweke hivyo, kuombeana mema, tusiombeane mabaya. Kwa wale ambao ni Waislamu tunaombeana mema, kwa wale ambao ni Wakristo tunaombeana mema, hata wale ambao ni mapagans pia nao wana dini zao za kuombeana mema. Kwa wale ambao wako na roho na nafsi za kiutu ama ubinadamu, tunaombeana mema. So swali la ambalo ni la wengi ambao mtu ama watu wameniuliza, mwanamke anaweza kupata mimba kabla hajakutana na mwanaume, ama pengine amekutana na mwanaume lakini bahati mbaya amepata ile mimba na hawakuwa wametarajia kwamba anaweza kupata mimba, hakuwa ametumia protection, ama pengine wako na ile tabia kwamba wametumia protection, yes, alafu imehappen kwamba yule mwanamke amekuja kujishtukizia ako na mimba, but anajua ako na mwanamume huyu mmoja. It is possible. Nafikiri kwa wale ambao wanaelewa, sperms kwanza za mwanamume zinakaanga 72 hours. In 72 hours zinakuanga active sperms za mwanamume. So wakati wowote ule ambao mmekutana, unaweza kufanya nini? Kupata mimba. Hata kama mmekutana alafu sasa mmeenda kufanya nini? Kujinawisha. Kuna vile ambavyo unaweza kupata mimba kama yeye mwenyewe alikuwa amemwaga nje, ama yeye mwenyewe alikuwa amejifuta, ama yeye mwenyewe alienda akajinawisha. Lakini je, wewe ulipata vipi hiyo mimba? Maanake nyinyi nyote mna uhakika kwamba yeye hakumwaga ndani. Tumeelewana? Though wewe mwanamke hutumii protection. Tumeelewana? Wewe hukutumia protection ya pengine kujikinga kwa upande wako, wachana na mambo ya condom. Condom huwa iko na hivyo hivyo, ikiwa iko pia unaweza kupata mimba. Sasa katika haya maswali yote nitaka niyajibu kwa sasa. Kuna vile ambavyo kwanza, kuna wale ambao ni ma single mothers wanataka tu kupata mtoto ama watoto, lakini hawataki kulala na mwanaume. Huyo mwanamke anaweza kupata mimba kutumia nini? Technology. Kama vile tunaweza kujua, unaweza kupata sperm donor akakudunga mimba, akachukuliwa sperm zake zikafanywa vile zinaweza kufanyiwa, madaktari ndo wanaelewa zaidi, akakufanyia akapata mimba yule mwanamume. Lakini huwa kuna agreement zao kule ambako watakuwa wamefanya nini, agreement. Lakini je, wewe ambao huna agreement na umekuja kushtukizia umepata ile mimba na hujui babake, kwa sababu kuna hii tabia nyingine unaweza kukuta umepata mtoto na hujui babake ni nani, ama pengine mko na relationship na mwanaume, umekuja kushtukizia uko na mimba na hujui hii mimba imetoka vipi, imetoka wapi, lakini yule mwanamume si babake yule mtoto, ama yeye mwenyewe anajua mimi sikuweka mimba hapo. Je, imehappen vipi? Inaweza kuwa pengine yeye ni babake lakini hana habari, kwa sababu yeye anajua alikuwa yuamwaga nje ama alikuwa yuatumia protection. Kuna mambo mengi katika hapo, so ni lazima sisi wenyewe tufunguke akili. Kama ni mambo ya DNA yanaweza kutokea, na ikitokea mambo ya DNA sasa mtajuana pengine babake mtoto ni nani. Inaweza kutoka ile DNA pia ikasemekana haijulikani babake ni nani. Je, haijulikani babake ni nani? Kuna hii tabia, wewe msichana uko mahali unaishi na kuna wanaume, tumeelewana, tufunguke akili kiasi. Sasa hii ni serious matter. Mambo ya story nyingi ambazo sijui watu wanaongea kule, hii ni serious matter. Unaishi na wanaume ama mahali kuna wanaume ama mahali popote unaenda kazini kule, mahali popote pale kuna wanaume na mnashare choo moja, especially hivi vyoo vya kukalia hivi. Watu wengi hawajui, watu wengi hupata mimba pale lakini hawana habari. Mwanaume ameenda zake chooni, ameenda kufanya vituko vyake pale, amekojoa. Wanaume hawaoshangi choo, hawaflash ile choo pale juu.
Ataenda tu akafanya tu mambo yake amalize atoke. Pengine huyu mtu alikuwa ako na hisia, kwa sababu wanaume tuweze kuweka akili zao huwa ama miili yao huwa inakujanga tu na hisia zao tofauti. Mtu anaweza kujikuta tu ile uume wake umesimama na pengine kuna maji fulani yanamwagika wakati ule ameenda kukojoa, yale maji yamemwagika pale. Yale maji, wachana na mikojo, kuna maji sperms, lakini zinakuja na light skin na light, yaani ziko maji maji, huwezi kujua wewe. Umeenda zako chooni. Sasa yeye ameshamaliza, bahati mbaya wewe umeingia chooni. Tumeelewana? Ulipoingia chooni, wewe nawe hukufikiria kwamba uoshe pale mahali ile maji yatoke, ufunge na ufute na tishu. Tumeelewana? Unaenda unatoa tu panti yako vizuri, unakojoa. Ukishakojoa umefanya nini? Umekalia kile kiti hiki, si ni kina cha kile choo hivi vya kukalia hivi. Sasa wewe umekuwa umekalia hii maji yakitoe na mahali fulani, ama pengine umekojoa ile mikojo imetoa pale mahali, ikiingia juu na yule jamaa ametoka chooni at that time, hata kama itokoko ni masaa mangapi, lakini within 72 hours hazijapita, zile sperms ziko active, unabeba mimba pale. Tumeelewana? Unaweza kubeba mimba pale na hutajua babake ni nani. Okay, hiyo tumemaliza topiki hii ya kubeba mimba chooni. Hata hivi vyoo vya kukalia hivi, kwa sababu mwanaume yeye hata inama. Mimi nataka kueleza tu kwa upande wa mwanaume, hata inama pale chooni, yeye atasimama kwa sababu mashine yake yeye inasukuma, ikisukuma ako na feelings zake pale, amefanya shughuli zake, amemaliza, yale maji, ile mikojo iko pale, alafu na zile chakara chakara zingine ziko pale. Wakati huo ukienda kukojoa hutafikiria kuosha. Sasa usafi, nikasema Betty, ni lazima usafi ukue, yani iwe ni first priority. Ukienda chooni lazima unyawishe kile choo, chukua tishu, futa futa. Kama uko na kitambara chako, taweli yako pengine ya mfukoni hutaki kutumia, futa futa pale mahali haraka haraka ndio utumie kile choo, or else unaweza kubeba hata magonjwa wewe mwenyewe na hujui hata ni magonjwa. Wachana na mambo ya mimba. Pili, kutumia tishu, towel. Towel, ne usishare taweli yako na wewe na mwanamume. Yaani yeye huyu bwana ama ni kama hutaki kumbebea mimba ama hukuwa na hisia za kumbebea mimba, usishare taweli yako na yeye, kwa sababu wakati ule ambao ameenda kuoga ama wakati ule ambao mmeshafanya lile tendo lenu, mshamwaga zile sperms, mshasafishana nini na nini, amechukua taweli amejifunga. Akiwa amejifunga ataenda kuoga. Akienda kuoga pia nao utataka kwenda kuoga. Ukienda kwenda kuoga utatumia tena ile taweli. Kumbuka mmetoka kufanya tendo la ndoa. Mkiwa mmefanya tendo la ndoa, yule mwanaume ameinuka, sperms zao huwa zinamwagika kama kawaida. Kuna vile vitone vile vimajimaji huwa vinatoka vile. Tuache na ile ambayo ni nzito, ile ambayo ni nzito ya kawaida, achana na hiyo. Hiyo ashamwaga, ashamaliza. Lakini kuna vile vimajimaji. Usiwahi kusema ati oh, vilikuwa ni majimaji tu haiwezi kunidunga mimba, ama pengine huyu mwanamke hawezi kupata mimba na hayo majimaji. Anaweza kupata mimba na hayo majimaji madogo pia nazo ni sperms za kivyake. Kwanza ikiwa mwanamke yuko active ama yuko fertile, sperms zake ni za kuzalisha, huyo mwanamume anaweza kukubebesha mimba ikiwa wewe mwenyewe huna habari. Ukisema hata yeye mwenyewe pia hana habari kwamba nilimwaga nje ama nilimwaga kwa condom ama nilimwaga yani vitu kama hizo. Yeye hako very sure hakumwaga ndani, lakini umekuja ukashtukizia miezi 2 uko na mimba. Hivyo ndio vinatokea. Ukienda kutumia tishu taweli yake kule chooni, ile mshaoga, yeye alijifunga akaenda akaoga, ile sperms ziko pale kwa ile nguo. Of course kuna vitone tone, sijui nitaonyesha vipi, kuna vitone tone of course kwa ile towel. Hutaviona kwa sababu mtapoa towel ya white, lakini ikiwa ni nyeusi itajulikana kwamba kuna white white spots za white za yale maji maji, kwa sababu sperms ziko tofauti na maji ama ziko tofauti na yogurt, tuelewane. Ziko tofauti. Sperms ziko na harufu yake tofauti na yogurt iko na harufu yake tofauti na maji pia nayo iko na harufu yake tofauti. Hiyo ni lazima mtu mwenye akili, msichana mwenye akili lazima aweze kujua tofauti hizo ni gani. Na hiyo ndo nakwambia, kama hauko tayari kumbebea huyo mwanamume mimba, usishare taweli yako na yeye. Kama huko tayari kubeba mimba, ukienda chooni make sure umeosha ile choo.
Umeifuta vizuri, kalia kile choo vizuri, unakojoa, ukimaliza unajinawisha. Uko safe. Na wale ambao pengine mnafanya kazi za nyumba kwa wanaume Waarabu. Wale wanaume Waarabu kwanza ndo ni wachafu kabisa. Nimeona wasichana wengi wanalia, wanalalamika, nimepata mimba na sijui nimepata mimba vipi. Sasa Gulf umepata mimba vipi kama hukulala na boss na hukulala na mtoto wa boss, lakini umejishtukizia uko na mimba? Hiyo ndio sababu ambao umeshare. Wengine si Waarabu wote ambao ni matajiri, wako na vyeo tofauti tofauti, ama yeye mwenyewe tu anaweza kuenda tu kwa sababu makusudi yake akasema naenda kwenda kutumia yeye tu. Sasa wewe msichana unakuja kujishtukizia uko Saudi ama uko Gulf umebeba mimba na huwezi kujua ile mimba imekujaje, lakini wewe mwenyewe uko na uhakika si kuenda nje, si kulala na mwanaume, lakini niko na mimba. Sasa unaanza kuwa harassed na yule mama ama na ile familia, mimba imetoka wapi? Hata yule baba mwenyewe pia atakuwa ameshanganyikiwa, hiyo mimba imetoka wapi? Hiyo ndo sababu. Tumeelewana? Karibuni tena katika channel yangu na tuzidi kucomment, share and like. Invite marafiki wazidi kupata mafunzo. Tuko hapa kufundishana. Nimesema tuko hapa kufundishana na hatuko hapa kuwekeana chuki. Sipendi chuki. Sipendi chuki kabisa. Kwa sababu mimi najiweka kama mwalimu wa kukusaidia wewe pale. Sasa ukiniletea stori zako ambazo ni za makusudi pale chini, hatutaelewana. Though channel ni yangu. Na nilisema kwa amani na upendo. Ukitaka, kama wewe ni mwokofu, tafadhali. Hata mimi ni mwokofu, lakini niko na mafunzo yangu tofauti. Kanisani naenda kila siku kufunga na funga. Kwa hivyo hakuna mahali Biblia yoyote iliyosema hakuna mapenzi. Hakuna Qur'ani yoyote ambayo mimi nishasoma Qur'ani before then. Familia yangu ina Waislamu. So najua mambo ya Qur'ani. Kama ni kanisa, nimezaliwa ni Mkristo. Na najua mambo ya kanisa. Hakuna mahali popote hakujasema ati kushasema ati hakuna mapenzi katika hii dunia. Nawapenda sana. Ukitaka zaidi, tengeza channel yako mpenzi, nitakuja nikusupport. Sasa subscription tu na viewers. Tunasaidiana, tunainuana, kwa sababu lile somo lako la kanisa pia mimi nami litanisukuma mahali. Kile ambacho najua cha Bible nitajiongezea mahali ambapo niko kutokana na elimu yako, na mimi ya mapenzi yangu itakuinua wewe na mapenzi yako mahali ulipo, ambao unatengeza ndoa yako. Si wote ambao ni wokofu wako kwenye ndoa zina amani. Tusidanganyane waise, tusidanganyane wapenzi, tusidanganyane. Kama wewe uko hapo kanisani elelele unaomba na Roho Mtakatifu anakuwa, lakini ndoa yako iko na amani? Haina. Haina. Na ni wewe mwanamke ndo mwenye makosa. Kama hutaki kuambiwa, nitakwambia. Wewe mwanamke ndo mwenye makosa. Kwa sababu umeingia kwenye dini, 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 dini mpaka mwanamume amekuchoka, anatoka hapo anaenda nje, anaenda kutomba nje vizuri na kanisa yako. Hata ukimwombea ukimfungia, hata sikia maombi hayafiki mbinguni kwa sababu ni jeuri yako. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana na tuzidi kupendana. Tuendelee.